GovESB imerahisisha sana upatikanaji wa taarifa kutoka kwa wadau mbalimbali ambao tunahitaji kubadilishana nao taarifa. Kwa mfano, kwa sisi tunabadilishana taarifa na Baraza la Taifa la Mitihani la Taifa NECTA, tunabadilishana taarifa na NACTVET, tunabadilishana taarifa na Bodi ya Mikopo, bima ya afya pamoja na wadau wengine. Katika kubadilishana huko taarifa, GovESB inatuhakikishia sehemu moja ambapo tutazipata hizo taarifa katika format moja inayofanana kuliko utaratibu uliokuwa awali ambapo ulihitajika kwenda kwenye mdau mmoja mmoja na kuweza kuangalia taarifa zao wameziweka katika namna gani, na mtengeneza mfumo akahitaji kujifunza kibadilishio cha kila mdau ili tuweze kubadilishana nao taarifa. Lakini sasa hivi tunazipata hizi taarifa kutoka kwenye sehemu moja. Hili ni jambo jema na mwelekeo huu ndio hasa serikali inatakiwa iende, na ndivyo viongozi wetu wamekuwa wakitoa msisitizo mara kwa mara kwamba mifumo ya serikali izungumze, na si tu kwamba ibadilishane taarifa, lakini ibadilishane taarifa katika viwango ambavyo vinafanana, katika utaratibu ambao unafanana, na katika mazingira ambayo ni salama kwa taarifa za serikali kuweza kupita na kubadilishana.
Naziasa taasisi zote za umma na tumeshawasiliana nazo walete taarifa zao na wafanye makubaliano na taasisi ambazo zinataka kubadilishana taarifa, na hili tunaendelea na sisi tutaendelea kuwasaidia kuhakikisha kwamba hilo linawezekana. Kwa hiyo kama kwa mfumo uko tayari na taasisi yote inataka taarifa za aina fulani kutoka taasisi nyingine, basi waje kwenye mamlaka tutawasaidia kuhakikisha kwamba wanabadilishana hizo taarifa kadri vile ya mahitaji yao.
Kwa mfano NIDA ambao ndio wanashikilia kwa kweli taarifa za mtu, tumeona tuwe nao kwa sababu sasa unapohitaji taarifa za Musa kwa kweli huhangaiki, akishakupa ile namba yake humuulizi kitu kingine chochote, pale pale unaingiza, tunaona okay, yuko hivi na kadhalika. Kwa hiyo inarahisisha. Lakini mkemia mkuu wa serikali kwa mfano anakwenda kutathmini labda DNA kwa mfano au chemical samples. Sasa anapokuja mtu mahakamani, hatuhangaiki tena kusubiri ile taarifa, ni kwamba yeye akiingiza kule kwenye mfumo wake, jaji pale hakimu anaingia kwenye mfumo wa mkemia mkuu wa serikali, anaona yale matokeo moja kwa moja. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, kwa mfano upelelezi umefanyika ofisi ya mwendesha mashtaka. Kwa hiyo simaanishi kuna watu wanaokuja kudanganya mahakama, lakini jaji au hakimu sasa hatakuwa na wasiwasi wote, kwa sababu ataiona ile taarifa moja kwa moja kwenye ofisi ya mwendesha mashtaka kwamba hivi taarifa zilizopo kule ni zipi. Kwa hiyo anafanya maamuzi kwa kweli kulinganisha na hasa kile ambacho amekiona pale. Mawakili kwa mfano wa serikali anapokuja mahakamani anasema labda mimi ni fulani, ni state attorney. Unaingia tunacheka, okay, Anthony Mwalusamba, okay, unaangalia, sawa, namba yako ni hii ndio. Mbona picha yako sio ya kwako bana? Mmejuaje? Kumbe hapo hakimu jaji anaiona straight kwamba hapana, huyu sio, au pengine leseni yake ime expire, kwa hiyo hatakiwi kuwepo. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, na mimi nikiri wazi kwamba manufaa yake ni makubwa sana. Ni vigumu kueleza, lakini kwa sisi tunaoshughulika na masuala ya utoaji haki tumeona jinsi ambavyo inaleta msukumo mkubwa sana.
Tumekuwa tukipata usumbufu hapa na pale kwenye kupata taarifa pale ambapo tulikuwa tutumii government ESB. Connections kati ya mfumo mmoja na mwingine ilikuwa inaleta shida, lakini kwa sasa hivi ule muunganiko wa hii mifumo kuweza kubadilishana taarifa umerahisishwa sana na imekuwa ni rahisi kuweza kupata taarifa. Mwanzo ilikuwa ni shida kidogo, kwa sababu saa nyingine unakuta mfumo mwingine ambao unataka kuwasiliana nao kwa ajili ya kutumia kuchukua taarifa, unakuta saa nyingine haupatikani au kule wameshabadilisha utaratibu wa jinsi taarifa zinavyotolewa. Lakini kwa sasa hivi baada ya kuwa tumetengenezewa mfumo wa government ESB, then moja kwa moja inakuwa kazi ni rahisi kwa sababu utaratibu umeshatengenezwa, then watu wote wale ambao tunataka taarifa na mtoa taarifa anakuwa anafuata ule utaratibu. Kwa hiyo upatikanaji wa taarifa Umerahisishwa, na kwa kufanya hivyo maana yake ni kwamba utoaji wa huduma kwenye taasisi yetu umerahisishwa zaidi, kwa sababu taarifa yote tunayohitaji kutoka kwa wale ambao tumeunganisha inakuwa inapatikana haraka sana na wateja wetu wanaweza wakahudumiwa.
Kwa sababu sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa mapinduzi ya kiteknolojia. Taasisi yenyewe kama yenyewe haiwezi kukaa bila kubadilishana taarifa zake na taasisi nyingine. Kama hivyo GPG, kama una lazima itakuwa na mifumo ya ulipaji, lakini pia hata taarifa kama sisi tuko kwenye taasisi ya elimu ya juu tunahitaji taarifa za wanafunzi mbalimbali, pia hata ukihitaji hata labda taarifa za NIDA au taarifa za Health Insurance Fund. Kwa hiyo mimi nawahamasisha waende wakajiunge ili waweze kurahisisha ubadilishanaji wa taarifa. Kwa sababu wote tunajua katika mapinduzi ya kiteknolojia kila taasisi inatumia system yake ambayo ni tofauti. Sasa mkienda kule kwenye GovESB, hata kama system yako ni tofauti, inakuwa rahisi nyie kujiunganisha kwa pamoja kupitia hii GovESB ambayo ni initiative nzuri sana ya Mamlaka ya Serikali Mtandao.